Mara zote tumekuwa tukiona Diamond Platnumz ndio amekuwa ni mtu fulani mapepe hivi kama mchokozi, na katika bifu ambalo limekuwa likiendelea kwa miaka mingi dhidi ya Diamond Platnumz na Allykiba, tumeona kama mara nyingi Diamond amekuwa akizungumza akitenda, lakini Allykiba amekuwa ni mfanyaji wa chini kwa chini, but this time Allykiba amemfika hapa na ameshindwa kuendelea kukaa kimya na amemchokoza Diamond live live kwa kijembe ambacho amemtupia Diamond katika ukurasa wake wa Twitter. Siku za hivi karibuni nafikiri tunakumbuka kwamba katika takwimu za Forbes zilitangazwa kwamba Diamond Platnumz utajiri wake ni ulikuwa umeshushwa, yani alitangazwa kama ni tajiri mdogo, lakini sasa akatoa povu katika ukurasa wake Instagram na akawatukana kidogo au Forbes kwamba jamani, kabla hamjatoa hizo takwimu zenu za kipuuzi, hebu muwe mnafanya tafiti kwamba mnigugo hata mjue mimi ni nani, nina utajiri kiasi gani, kuliko kufanya utafiti wenu wa kipuuzi na kuweka katika takwimu zenu hizo za mitandao ya kijamii. Sasa Allykiba bwana akaona "Ah, mimi siwezi kukaa kimya," naye akatwiti katika ukurasa wake wa Twitter akaandika, Sadala nisikilize, kati ya hao watu ambao wewe unajidanganya kuwa ni wenzako na kudanganya watu wenye ufupi wa akili, hakuna hata mmoja ametangaza ana hela akaambiwa akaandikwa FB. Haina haja ya kulalamika, sisi ukituambia kuwa una hela tutaamini, inatosha, ila wale wana akili ndefu medioka. Sasa hapa kama hujaelewa nini Allykiba alikuwa anakimaanisha, kwanza Sadala ni jina la mafumbo ambalo amemuita Diamond Platnumz, lakini pia anasema kati ya hao watu ambao wewe unajidanganya kuwa ni wenzako, yani akimaanisha ni watu wa huko Ulaya ambao wamewekwa katika takwimu moja na Afrika za Magharibi, Afrika mbali huko wamewekwa nao katika takwimu moja na kuonekana yeye Diamond hana hela. Kwa hivyo hapa ndio Allykiba anasema hao watu ambao unajidanganya kuwa ni wenzio na kudanganya watu wenye ufupi wa akili, hakuna hata mmoja ametangaza ana hela akaandikwa FB, yani hakuna hata mmoja aliyetangazwa kwamba ana hela na kuwekwa katika hiyo takwimu. Yani hapa Facebook anamaanisha ndo hiyo takwimu. Haina haja ya kulalamika, sisi ukituambia kuwa una hela tunaamini inatosha. Kwa hiyo Allykiba anaonekana kuwa amekerwa na hizi kauli za Diamond kuwafokea hao walioandaa hizo takwimu. Kwa hivyo anamwambia kwamba si ukituambia tu ina hela inatosha, ila wale wana akili ndefu medioka. Kwa hiyo Allykiba amemaliza kwa kuzungumza hivyo akimaanisha kwamba Diamond Platnumz ni bora akakaa kimya kuliko kuweza kuongea ongea sana wakati wale wenzake wanafanya mambo ambayo wanajua wenyewe wanachokimaanisha. Kwa hiyo dongo hili bwana limeenda moja kwa moja, ni very direct kwa Diamond Platnumz, kwa sababu hapo hakuna hata kona ambayo Allykiba ameweza kuiweka ama mafumbo mafumbo ambayo ameyaficha, isipokuwa tu ametumia lugha tofauti tofauti kwa hao watu. Mimi ni kutakia wakati mwema, usiache kusubscribe.